Tusome sura tatu katika uradi wetu wa kila Jumatano. Tunakuwa na watu watano tunawatiliania maalum. Kwa hiyo na leo tuna watu watano ambao tunawatiliania katika umaalumati wake. Tusome wal asri, liilafi na alfalaq moja, alafu mimi nitawataja watu watano. Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu, asimamie majambo yao na akutanishe na Mtume Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad. Naam, sura hizi tumezisoma. Ulama wanasema thalathatun ma lahunna kafu wa hunna kafu. Hii kafu ya kwanza na kafu ya pili inafanana matamshi yake, inaitwa jinasi katika mambo ya badii hayo, kwamba kufanana kwa matamshi ya kufanani kwa maana, sio lazima mkifanana matamshi, yakifanana matamshi maana ziwe zimefanana. Ndio kuna sura tatu hazina kafu. Kafu ya kwanza ni kafu harfu ile kafun, si ndio? Ambayo wengine wanasema kafu kiafu, kafu kiafu, si ndio? Inaitwa kafun kwenye lugha ya Kiarabu. Lakini wahunna kafun, sifa ya pili, kafu ya pili ni sifa kwamba zinatosha hizo mbili, hizo sura tatu zenye kutosha kwa mtu akasoma akatiania matatizo yakamuondoka yote. Ndio hii sura wal asr ukisoma haina kafu, sawa eh? Ukisoma liilafi Quraish haina kafun, ukisoma Alfalaq haina nini kafun. Kwa hiyo hizi ukiwa na jambo limekuzonga unaweza ukasoma ukatiania maalum na Allah akapokea dua yako. Sisi hapa Zawiani tumezisoma dua hizi, tunamtilia nia kwanza kabisa ni Mufti wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakari bun Zubeiri bun Ali wa Mbwana. Kwa baraka ya sura hizi Allah ampe nafahati, ampe afya bora, ampe makamu makubwa, lakini amkutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu wa pili ambaye tunamwombea dua kwenye kikazi hiki kitukufu ni kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas. Mkoa wa Dar es Salaam ni katika mikoa ya kibingwa kabisa Tanzania, ni Dar es Salaam. Kwa hiyo amepewa kazi kubwa ya kuongoza mkoa huu, na mkoa huu una majungu, una hasadi, una fitina. Kwa baraka ya kazi hiki tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde na hasadi mbalimbali, amkinge na fitna mbalimbali, ampe uimara wa afya na maarifa katika kuendeleza dini ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amkutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtu wa tatu ambaye tunamwombea dua kwenye kikazi hiki bora si mwingine ni kijana wa Kiislamu anampenda sana Mtume Muhammad. Sisi katika zawia tukaona hapana, kwa kuwa ule ana mapenzi na Mtume, na sisi shekhe wetu Uwesu ibn Muhammad al-Qadiri, yeye alikuwa anampenda Mtume mpaka kiasi ambacho akawa anaumwa kwa kumpenda Mtume, na akasema laukana sairu ila hubbihi biayani alwasli wa bidhahari, laiti angekuwa kuyapenda mapenzi ya Mtume yanawezekana ukayaendea, yani mapenzi ya Mtume yanapatikana mahala fulani hivi, labda Mkuranga ukienda ndo kuna mpenzi wa Mtume unayapata mapenzi, au ukaenda lihimali yao, kwamba ukaenda lihimali yao unayakuta mapenzi ya Mtume. Laukana sairu ila hubbihi, ingelikuwa mwenendo kuyaendea mapenzi ya Mtume biayani alwasli, kwa msaada kwamba unaweza ukayafikia sehemu hiyo, Anasema la mashaitu ana fauqa alhajari, mimi ningelitembea juu ya miti, wa ala aljamari, na katika makaa ya mawe ya moto ningekanyaga mimi makaa ya moto, wa ala shajari, na juu ya miti ningekamia niyapate ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mapenzi ya Mtume yanakuwa ni kwa kufanya ibada. Basi ndo kafanya ibada, kafanya ibada mpaka akawa yeye ajielewi, anazama, anaghibu kwa kumpenda Mtume Muhammad. Kwa sisi anayempenda Mtume na sisi tunakuwa tunampenda. Sasa hii nia ya tatu ni tunamwombea ndugu yetu Zayumba. Zayumba yeye ni kijana wa Kiislamu, yeye anajitoa sana kwa ajili ya Mtume Muhammad. Basi tumtilie nia, kwa sababu kwa kumpenda Mtume na kutunza kwa ajili ya Mtume, kuna wengine pia wanachukia. Sasa ndio kwa mtu uelewe, mtu anatoa chake kwa ajili ya Mtume, anawatunza watu wa Mtume, lakini wewe unakaa kijiweni unamjadili ule, kwa nini ana hela anatunza tunza? Sasa uitaka akaliwe. Ndio maana tunasema mji wa Dar es Salaam huu mgumu. Ukilewa watakusema, lakini ukaenda kuswali unasema unaona sasa hivi chuma ulete aenda kuibia watu viatu msikitini. Ili wewe usisemwe, inatakiwa uwe hujaumbwa kabisa. Hata ukifa watakusema tu. Kwa hiyo tunamwombea ndugu yetu Zayumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala aimarishe zaidi mapenzi ya Mtume kwenye moyo wake, na aendelee kutoa kwa ajili ya Mtume, na anayempenda Mtume anakutana naye, anayewapenda watu basi atafufuliwa nao siku ya Kiyama. Na mtu wa nne tunamwombea ndugu yetu Muhsin Imam. Muhsin Imam ni katika vijana wa Kiislamu, anajitoa kwa ajili ya kupigania Uislamu, anajitoa katika kusapoti hizi twarika, vikazi vya kitasawuf. Ni kijana mdogo sana, hapa hayupo, lakini moyo wake uko hapa. Tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie mambo yake, riziki zimiminike, lakini ampe elimu iliyokuwa bora, ampe riziki ya halali kabisa. Na mtu wa mwisho tutamwombea hapa ni ndugu yetu Kapteni Ramadhani. Kapteni Ramadhani ni kapteni ambaye ametusaidia sana katika kumuuguza Sheikh Hamdani. Amemuuguza mzee wetu, akatuongoza sehemu mbalimbali katika kupata matibabu, na hata ambavyo mzee ametutoka alikuwa karibu na sisi kwa kuwa ni kijana wa mzee na mpaka leo anatusapoti. Sasa sisi hatujaachiwa mali tuseme tukampa milioni 20 30. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye amewafanyia jambo bora basi mlipeni, endapo hamna la kumlipa basi muombeeni dua. Dua hii nyumba ndio sehemu yake. Viongozi wengi wamepita wameombewa dua katika sehemu hii, ambao kibinadamu wengine wakifanikiwa ndo wanakuwa sio katika sisi, wengine wakifanikiwa wanakumbuka fadhila wanarudi hapa. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie ndugu zetu ambao tunaendelea kuwaombea dua wakumbuke fadhila, warudi na warudi, sio tu kwa sababu ya zawia, kwa sababu kurudi kwao pia ndo katika imani bora ya Uislamu. Ukifanyiwa jambo bora, basi toa malipo yaliyokuwa mazuri. Kama uwezi, basi jitenge na mambo mabaya. Na kipekee kabisa tumalize dua sasa. Watu watano hao wameisha, lakini tusome wal asri moja kwa ajili ya ndugu yetu Miradi TV na Ikhwani TV. Allah subhanahu wa ta'ala akuze media zao, kwa sababu huu mji ni mgumu sana. Unaweza ukamka kesho kutwa ukakuta wanarekodi singeli huko kinachoimba yo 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 yo, hasa akieleweki. Hapo anapata tauhidi, la ilaha illa Allah, Allahu Allahu, la ilaha illa Allah. Sheikh Uwais anamsifia Allah, asema ghaniyu yu'ti jazila, yeye ni tajiri, Mungu anatoa vingi. Wa kam aghnahu, wanakufuru wanasema wako wamevaa kanzu hatuwaubwabwa wale, yani sio katika sisi tena. Mungu tajiri, ghaniyu yu'ti jazil, Mungu ni tajiri anatoa vitu vingi. Wa kam aghnahu faqid, watu wangapi? Mwisho ndo akasema nadaka alabdu farhamhu, ewe Mwenyezi Mungu amekuita mja wako Uwesu amekuita, basi muonee huruma, muonee huruma. Uwesu kana Uwesu ili apate kuwa mtu mwema, muonee huruma. Haya ni maneno ya Sheikh Uwesu ibn Muhammad al-Qadiri. Tunafundisha hivi kwa sababu sisi twarika yetu sisi Alhamdania imejengewa katika msingi wa kwanza ni elimu. Kwa hivi ambavyo tunavisoma hivi lazima kila muridi avijue, na ndio maana inaweza ikafika hatua ukaenda kwenye ndoa sasa, unaambiwa khalifa, soma kasida, wewe ukaanza kullu nafsi nini, almautu babu kullu nafsi dakhilu, tupo kwenye harusi baba. Sasa hapa khalifa inakuwaje kuwaje? Au wewe khalifa mchawi? Unaona kwa nini? Kwa sababu yule khalifa ajui.
Sasa sisi tulivyolelewa hapa, unasoma watoto hao wanasomeshwa na wanajua tafsiri ya majambo. We kama hujui sasa upo kwenye msiba sasa. Upo kwenye msiba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala. Do do do. Allahumma salli wa sallim. Shukran, shukran khalifa bwana. Miradi nayo unaweza ukatunza pia. Soma, ina maana ukiwa na kamera usitunze. Sawa ikhwani, haina maana ukiwa na kamera wewe usitunze, unaweza pia ukatunza. Kama hujui hizi sasa, unaenda kwenye msiba, si ndio? Unaambiwa sasa shekhe, tusomee kasida. Unaanza kusoma kasida ambayo haiakisi yale mazingira yake. Kitu ambacho kinaakisi mazingira yote ni salatu ala nabi, ndio inakubali. Ni ibada hiyo ya ajabu sana, salatu ala nabi. Kwa kwenye harusi wewe lete, kwenye msiba wewe lete tu. Kwa hiyo hata ukifika msibani ukasema ya tayyibat al asnabi zuwari al Mustafa, wewe hujachapia, kwa sababu mtume yupo kwenye furaha na mtume yupo kwenye huzuni, mtume yupo katika kila maisha. Lakini vitu vingine pia omba bwana kwenye harusi bwana Sheikh Zaila soma tajwidi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ukutana na ndo shabalala anakutolea panga kabisa. Huyu mwanga nini huyu? Huyu kwenye harusi hapa. Haya sasa tumezika sasa hivi tupate kalima tuondoke. Walofiwa wanalia sasa, Sheikh Rajab wewe, Sheikh Rajab wewe, qari wewe. Emsoma a'udhu billahi minash shaitani rajim fankihu ma taba lakum minan nisaa. Rasti hiyo watu wanakutoka huyu vipi tena? Inaeleweka vizuri? Kwa lazima usome haya unayoyajua. Ndio maana tuna tafsiri muda darasani tunaelezea bwana, hii kasida unahusu fulani, hii kasida uradi huu unaitwa Hizbun Nasri, huu unajiombea hifadhi ya mwili wako. Zipo nyiradi unajiombea wewe mwili wako, wanga sijui wachai wasikupate. Kuna nyiradi unaitwa Fathul Basair, unakuwa na macho, ukisoma uradi unakuwa na macho. Sio wewe mtu wa twarika miaka 30 alafu mtu anakudanganya eti. Wao unajua mimi niko Kariakoo hapa, kumbe uko Bukoba, wewe una habari. Ah, kweli swali ala nabi, kumbe upo Kariakoo winga. Wewe usikubali. Ikitokea sasa mtu kakudanganya au amejidanganya, ushajua kwamba huyu muongo, lakini kwa sababu unastiri, kwa sababu sifa pia ya kiongozi wa kitwarika ni kustiri watu. Unastiri, lakini ukasema bwana huyu bwana huyu ibilisi shetani mbele za watu, na kwa sio. Ndio maana hata watoto wetu hawa wanatoroka waenda kwenye dufu, mimi sijawataja. Sijawataja. Lakini unaona kabisa kuna ziara na dufu, anaenda kwenye dufu kwanza, afu anaibisha mpaka analia, ya Ayubu, ya Ayubu. Wewe si muridi wetu. Alafu babako khalifa ujue. Unalia kwenye dufu. Eh? Anza kama maulidi kwani babake sio khalifa? Kwa hiyo malaika huyu analia nini? Akija huku anazikiri pia naye analia tena. Sasa unalia huko unalia huku. Kwa hiyo nasema ngoja tustiri, kwa sababu mwisho wa siku kuna umri uliopo kijana. Sisi wenyewe kulikuwa umri tulifika tukanatoroka hapa tunaenda kucheza mpira. Tumecheza sana mpira sisi. Tumeimba mziki. Sawa eh? Mimi sio sana, lakini Khalifa Juma alikuwa anachana kabisa. Umri huo tulifikia, tulifanya. Tena mimi nilikuwa naitwa Abdul Latifu, nikasema mimi naitwa AH eti kwa sababu sikulikuwa na sijui H baba, si ndio? Na sisi na mimi ndo AH, Khalifa Juma naye ndo JH, hatuvai kanzu ujue. Ile yo yo. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia mimi nikikaa mwenyewe nikimwangalia Khalifa Juma nasema da, Mungu mkubwa, nashukuru sana. Sababu leo hii tunasaidia tukimwona ndio ile kavaa mcheni, sasa hivi anavaa tasbih, ndio? Lakini alikuwa amevaa mcheni, anapiga mdhaa, unaona ilivyo. Lakini umri ulikuwa umri ule. Lakini baadaye ukaona mbona kama umri unaenda, bwana akaanza kufanya biashara. Kufanya biashara umri umeenda, baadaye akaanza kuoa. Kwenye kuoa kwenyewe mpaka akaposa mwanamke jini Tabata huko. Tunasema tumeenda Tabata, mwanamke kila siku anawasiliana naye, kwa siku tumeenda nyumba hatuioni Tabata huko. Allahumma salli wa sallim ala. Usese unakumbuka vizuri? Eh. Bwana twende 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 twende, tumeenda sisi na barua zetu. Alafu huyu mkubwa ujue, mimi mdogo, lakini mimi sasa mimi ndio nilikuwa napeleka posa tu. Kanitanguliza mbele mbio peku peku ndio tumeenda shule kwa Tabata. Sasa naambia sasa tukienda sisi tutafukuzwa. Sababu mimi mdogo, huyu Huyu ndo mkubwa. Yes, manake ana mwili mwili, si ndio? Sasa tukaenda pale hiyo posa nakuletea mimi. Bora tukaambie ndugu zetu kipindi kuna Khalifa Abbas, si ndio? Tukaambie Khalifa Abbas, Khalifa Abbas alisimamia hili jambo. Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma anfa'na bihi wa bi'ulumihi sharif. Lakini sasa tumeenda pale nyumba hatuioni. Naambia bwana hapa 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 mimi nishakuja hapa hapa Tabata. Ndio maana muridi kama unajiweza usikae Tabata, sawa? Allah subhanahu wa ta'ala atupokee. Na la mwisho sasa, itumie fursa hii baada ya kuombea ndugu zetu hawa, muridi wote ni waalike katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya kaimu Sheikh wa mkoa Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, muridi wote ni waalike katika maulidi siku ya Jumatatu tarehe 24. Sisi muridi tutaanza na zafa. Sisi muridi wote wa Dar es Salaam na wale ambao wako nje ya Dar es Salaam wanaweza kuja kwa ajili ya Mtume. Tusalie adhuhuri msikiti wa Muhammad wa sita. Na tangazo hili kila muridi amwambie muridi mwenzake. Na usafiri utakuwepo hapa Zawiani. Kama wewe unaona upo karibu na hapa, fika Zawiani, usafiri upo bure, utaenda na kurudi. Kuanzia Muhammad wa sita pale tutafanya zafa pale, muridi tusali pale adhuhuri. Zafa itaanza baada ya swala ya alasiri. Tangazo hili kila muridi amwambie muridi mwenzake. Kila muridi ni mpenzi wa Mtume Muhammad. Twendeni tukamtangaze Mtume Muhammad. Twendeni tukaitikia wito wa Sheikh Abbas Ramadhani Abbas akituita muridi wote na Waislamu kwa ujumla. Twendeni tukamswalie Mtume Muhammad. Sheikh, tumalize salatu ala nabi na dua yetu inakuwa imeishia hapa. Ndugu yetu ambaye upo TikTok live kupitia Abdulatif Hamdani, ingia YouTube pia live kupitia Nyoradi TV, ingia live kupitia Ikhwani TV, na tunafunga sisi dua yetu hii kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunapeana mikono, tutasali. Sisi tunaamini katika elimu, twarika na elimu, twarika na swala. Tukimaliza ibada zetu tunaswali ukifika muda wa swala. Kama muda ule umefika tunaacha tunasali, na ndio Uislamu uko hivyo. Na Sheikh Uwesu kasema wal khamsatu lazima, hizi swala tano hizi ni lazima kwa muridi yoyote wa kweli, hawezi kumkhalifu Sheikh Uwesu. Sasa uko na wewe una kiongozi alafu hataki watu waswali, mwambie shekhe, hapana, kwa shekhe wangu, lakini tuswali, kwa sababu hakuna kitu bora zaidi ya swala kwa Muislamu. Aya mengine ni kachumbari. Ikiwa unasoma Qur'ani vizuri, kuswali au uswali, maana yake Qur'ani kumbe haikunufaishi. Ikiwa wewe unamswalia Mtume mpaka unalia hii muda wa swala, wewe huonekani, wewe muongo. Aya, wewe ndio unaimba dufu, Ayubu Ayubu, muda wa swala huonekani na Ayubu wako, wewe muongo. Kwa hiyo cha kwanza swala, tunaelewana vizuri? Na mimi niwahusieni nyinyi na kila mmoja akamuhusia mwenzake kwamba shekhe kasema swala cha kwanza. Abu Sufyan, mafhum? Have you understood? Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Shar'u Ahmad
wa dinu ma bada bihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma
جمال
Mustafa
في كماله. Allahumma salli ala
Asante bwana.
اللهم صل على
Muhammad wa alihi.
المحب عاشق لرؤية حبيبه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
بالهدى معنا في منهاجه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
هذا علمه.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم
محمد.
اللهم صل على محمد وآله محمد اللهم صل على محمد وآله محمد وآله.
Allah adrikna, ya Allah, adrikna, ya Allah, adrikna, ya Allah.